Chamber.
Super Duper on Sports Chamber. Sports Chamber.
Bwana, sisi tunafanya like nobody's business. Karibu sana kwenye Sport Chamber ya Moro Online Media, call me Super Duper. Unaweza kunicheki katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram natumia kama supr_15, lakini pia Facebook natumia kama Super Duper kwa ajili ya kuhakikisha na kusogezea zile stories zote za michezo na burudani. Kumekucha kunako viunga vya Kariakoo, nazungumzia katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo timu ya Yanga inatarajia kuanza mazoezi yake leo Mei 27, 2020 chini ya kocha wake msaidizi Charles Boniface Mkwasa. Mazoezi ya Yanga yatafanyika kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria jijini Dar es Salaam. Mkwasa amesema atatumia mazoezi ya leo kuangalia kama wachezaji wake watakuwa wametekeleza programu waliopewa na kocha mkuu Luc Eymael. Wachezaji wote wako vizuri na tutaanza rasmi mazoezi kwa ajili ya kuhakikisha kila mchezaji yuko vizuri na yuko fiti kwa ajili ya kuendelea na ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Lakini pia kocha Boniface Mkwasa amethibitisha rasmi kwamba wachezaji wote wa Yanga walikutana jana na uongozi pamoja na jopo la madaktari kwa ajili ya kupima afya na kuangalia utaratibu wa kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona wakiwa mazoezini. Na tukimove on mpaka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wachezaji wa Simba na benchi la ufundi la klabu ya Simba tayari wameshaanza kuwasili kambini asubuhi ya leo kwa ajili ya maandalizi ya kumaliza ligi kuu mara baada ya ligi hilo kusimama kwa sababu ya maambukizi ya virusi vya corona. Na katika klabu ya Lipuli FC, meneja wa klabu ya Lipuli FC Ramazan Kidunda amesema maandalizi ya kupokea wachezaji yamekamilika, kuanzia leo wataanza kupokelewa kwa ajili ya kujiandaa na mazoezi rasmi ili kuendelea na ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Na meneja huyo wa Lipuli FC amesema kwamba wachezaji wote watapokelewa kambini na mazoezi rasmi yataanza siku ya Ijumaa katika uwanja wa Samora. Meneja huyo wa Lipuli FC amesema kwamba hawataenda Dar es Salaam kukurupuka kwa sababu wanatakiwa kufanya mazoezi ya pamoja kwa siku 4 au 5 kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wake wako fiti na kwa ajili ya kwenda kuendelea na ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Amewasihi wana wa Iringa wote wasichoke, waendelee kuisupport timu ya Lipuli FC kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika mashindano haya ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Ilikuwa ni Sport Chamber ya Moro Online Media, mpaka time nyingine tena tukutane hapa hapa kupitia Sport Chamber.